Inakuja kwa mfano unaweza kumuuzia mtu jeneza sasa hivi, kapata msiba ukamuuzia jeneza. Ukimwambia bwana karibu tena mnagombana. Wewe unaona kumbe unapenda mimi nifiwe ili upate hela hivi na hivi na hivi.
Isha kutokea hiyo?
Eh, isha kutokea kwa sababu unajua mtu anapokupa pesa lazima useme asante. Bwana, bwana nashukuru bwana asante. Karibu tena. Watu washangaa wamekumind. Unaona? Kwa hiyo mnafurahi sisi tufe ili nyinyi muuze majeneza. Ambia bwana hamna, mimi hapa ni biashara. Na mimi biashara mimi sio yangu, mimi nimeshukuru bwana asante. Unaona tena unarudia. Kwa nini unazuka tena utata? Kwa mwisho wa siku sasa mtu anabidi upokee hela kibubu. Umeelewa? Uweke kibubu. Sasa mwisho wa siku kuna mtu unaona hata wana shukrani, mtu anakuja kumuungisha jeneza hata asemi asante. Yaani wateja wanabadilika badilika, ni hakuna mtu ambaye amenyooka.
Lakini sio Tanzania ni wakarimu na kusema asante ni jambo la kawaida.
Unapomwambia mtu asante, maana yake atasema asante kushukuru na bana karibu tena. Sasa karibu tena kwenye biashara gani? Si Sasa karibu tena kwenye majeneza maana yake si apate msiba.
majeneza.
Bima Pub, urahisi wa maisha.